Mheshimiwa Maharaja Shantanu alishindwa kuvumilia. Ni kweli tumekula kiapo ndio, lakini sasa hapana. Na yeye hajamuuliza swali, kamchukua mtoto anasepa.
आपने मुझे वचन दिया था महाराज,
Anasema lakini unakumbuka mfalme,
मुझे रोकेंगे नहीं।
uliniapia kwamba hutonizuia wala hutoniuliza.
आपने अपना वचन तोड़ दिया।
Sasa umevunja kiapo.
हाँ, तोड़ दिया मैंने अपना वचन,
Ndio, nimevunja kiapo. Ndio.
क्योंकि जो वचन तुम पर मोहित होने वाले एक साधारण
Laiti ningelijua kiapo chenyewe ni cha hatari na mimi nisingekubali kula kiapo cha kipumbavu namna hiyo. Wewe unaniulia watoto wangu tu kila mwaka.
एक राजा भुगत रहा है।
Unafikiri mfalme kama mimi nitawezaje nitapataje mrithi? Nani atakayeweza kunirithi katika dunia inayokuja?
सात पुत्र,
Kila siku watoto wangu wanakufa tu.
Hastinapur के सात उत्तराधिकारी हमारे एक वचन के बलि चढ़ गए।
Kiapo kimoja kimesababisha kulia kila siku.
सुना था पूत का पूत हो सकता है,
Sasa leo nimevunja so hicho kimoja, tumevunja vyote.
सिद्ध कर दिया।
Na leo nitakuuliza maswali yote nataka kukuuliza, maana nimevunja viapo.
अरे तुम्हें तो माता कहलाने का भी अधिकार नहीं है।
Kila siku silali usingizi mzuri.
माता वो होती है,
Sasa leo nitakuuliza maswali yote.
पर तुमने तो हमारे सारे पुत्रों को एक एक करके
Huwezi kunulia watoto wangu kila siku, kila mwaka, kila mwaka unaua watoto.
हो जाइए, तो विश्राम की आवश्यकता है।
Lakini tulikubaliana. Tulikubaliana na ukala kiapo.
कर चुका हूं।
Ndio sasa nimevunja kiapo.
तुम अपनी ममता,
Na leo nitakuuliza maswali yote kwamba wewe ni nani, umetokea wapi, wazazi wako ni kina nani, kwa nini unaua watoto wangu?
तुम्हारे चेहरे पर आज भी प्रसन्नता है।
Sura yako jinsi inavyoonyesha ufanani na mambo unayofanya.
मैं सात पुत्रों के लिए अश्रु पा।
Ustaarabu leo nao haufanani kabisa na vituko unavyofanya kila baada ya kupata mtoto.
हाँ, दिया
Ndio nimevunja kiapo.
कि मैं तुम्हें कभी कोई प्रश्न नहीं करूंगा,
Niliapa sitakuuliza, leo nitakuuliza. Niliapa sitakuzuia, leo nimekuzuia na nitakuzuia tena.
तो मुझे तुमसे प्रश्न करना होगा। मैं शांतनु,
Mimi Shantanu,
Hastinapur Naresh,
kiongozi wa Maharash,
आज अपना वचन तोड़ता हूं
leo nimevunja kiapo.
और तुमसे प्रश्न करता हूं,
Na kwa kuwa nimevunja viapo vyote, ni nafasi yangu kukuuliza maswali yote. We nani?
कौन है ये स्त्री
Umetokea wapi katika anga hili?
जो सारे संसार का पाप धोने वाली?
Baba yako, mama yako, ndugu zako ni kina nani? Nani, kwa nini unaua watoto kila unapopata mtoto?
कौन है ये स्त्री जिसका मैं नाम तक नहीं जानता, परंतु जो
We ni nani usiyejulikana ulikotoka?
किए जा
Ukoo wako ni kina nani? Ndugu zako ni kina nani? Bora uko peke yako, umejizaa peke yako wewe.
हो तुम।
Sasa leo utaniambia kila kitu. Nataka kuniambia kila kitu maana kiapo nimekwisha vunja. Maharaja Shantanu anataka kufahamu ukweli. Watu wengi hukoseaga, urudigi baada ya kukosea.
कुछ प्रश्न अपना उत्तर स्वयं होते हैं महाराज शांतनु।
Anasema kwa sababu ulishavunja kiapo.
जिस प्रकार अग्नि से लड़ने का साहस,
Nilikuambia usiniulize lolote nikiwa na maana kubwa. Sasa kwa sababu umeniuliza, nitakujibu.
तेज का सामना
Lakini nitakapokujibu tu baada ya majibu haya, basi mimi hutonipata tena, na nilichokuja nacho nitaondoka nacho. Ina maana mtoto na vyote.
जीत सकता है,
Anasema nao ndugu,
उसी प्रकार
naye baba naye mama, niko full.
पवित्र गंगा में अपने पुत्रों को सुलाने का साहस
Najua una maswali mengi, kwa nini watoto nimekuwa nikiwatupa katika mto kila siku? Gangani mto. Sasa mimi nitakuitia ndugu zangu alafu nitaondoka zangu.
स्वयं गंगा ही कर सकती है।
Akasema sio Ganga. Yaani mto unaitwa Ganga. Mto unaitwa Swem. Anawaita ndugu zake sasa. Ndugu zake ni mito.
Ganga जो अपने स्पर्श मात्र से,
Anasema mito yote unayoiona inayozunguka dunia ndio ndugu zangu.
ओ गंगा जिसके बिना कोई पूजा, कोई यज्ञ पूरा नहीं होता।
Mito yote ndo ndugu zake, yeye mwenyewe ni mto, ndo maana anaitwa Ganga.
जो मृत्यु लोक में रहकर भी मृत्यु लोक के प्राणियों
Kwa kuwa umetaka kujua mimi ni nani, basi najua utaweza kuishi tena na mimi. Kwa leo utaona ndugu zangu, na leo leo nitaondoka na mtoto wangu, na mimi nitaondoka pia. Basi akaanza kuita mito sasa.
का गंगा, भागीरथी गंगा,
Barita Ganga. Sikia Ganga maana yake mto. Chavir Ganga.
Sursari Ganga
Sunsar Ganga. Mto Sunsar. Sijui mto nini, sijui mto nini, kama uko tunaweza Victoria, sijui wapi, sijui Kichenge, sijui mito wapi, uite mito yote ndo ndugu zake.
के पैरों से निकली गंगा,
Sasa naite nakuja pale pale alipo.
Brahma के कमंडल में स्थान पाए
Naoa tu bila kuuliza maswali. Naoa majini sometimes.
स्वर्ग लोक छोड़कर मृत्यु लोक पर आई गंगा,
Akaita mito yote. Kadiri anavyozidi kuita mito inazidi kuja, yani mafuriko ya maji yanakuja, kwa sababu mito inafanya mkutano leo. Hapa lipo mwanamke Ganga na hawa ndio ndugu zake.
प्राणियों को मृत्यु लोक से मुक्त कराने वाली गंगा।
Wakati mfalme Maharaj Shantanu amedua dwerere, anashangaa ni nini hii? Ye, maajabu makubwa sana dunia. Basi mafuriko yanakuja, mafuriko makubwa makubwa. Hey. Amezubaa tu pale, kamshika mtoto, maji yanakuja. Imeitwa mito yote duniani, kaita mito yote ndo ndugu zake hao. Ina maana naye ni maji basi. Jamaa ameoa bahari. Ebo, haya. Ilipofika pale alipogangaa maji yakaanza kujikusanya na tengeneza kitu kama mnara. Ndipo alipoona sura ya mke wake imebadilika ghafla, imegeuka imekuwa ni maji. Anashangaa. Hala. Yeye yeyo. Alafu akarudi kuwa binadamu tena. Ehe. Mambo hayo. Ha! Raja Shantanu alishangaa.
हाँ महाराज, मैं गंगा हूँ
Ndiyo Maharaja, mimi ni mto
और मैंने अपने 7 पुत्रों
na ndugu zangu wote wako kwenye maji huku.
जिन्होंने कभी जीवन जिया ही नहीं,
Anasema kitu kama hichi sijawahi kuona katika maisha yangu.
उन्हें कैसी मुक्ति?
आयु समाप्त होने
Anasema una makosa.
वो मृत्यु होती है महाराज।
Wewe unaweza fikiri kwamba historia yangu mimi na wewe imeanzia hapa tulipokutana au ile siku tulipokutana. Hapana, historia yangu mimi na wewe ilianza kabla ya.
इस जन्म के हो
Anampa hadithi sasa nia na madhumuni ya kuja kwake Raja Shantanu.
ये नहीं महाराज।
Anasema nakutazama kama Maharaja Shantanu. Ndio maana ile siku tulipokutana mara kwanza ukajitambulisha kama Maharaja Shantanu, mimi nikasema ninakufahamu.
7 वचनों तो
Sikuwa na kufahamu kama Maharaja Shantanu, bali na kufahamu katika ufalme wetu kule nilikokuwa naishi awali.
का एक ऋण,
Ina maana ufalme wa kina binti, binti anasema yeye ni malikia katika bahari, katikati ya bahari huko. Anasema ndiko ufalme wetu ulipo, na wao walikuwa ni miongoni mwa watu wajumbe katika uongozi wa baba yangu.
एक श्राप आप
Anasema mimi nilitwaliwa kuwa mwanamke nisitake, ambaye sitaolewa, nitaishi kama Devi, mwanamke wa ibada. Siku moja niliitwa mbele ya baba yangu na watu wengi walikuwa wamenizunguka, na wao walikuwa ni miongoni mwao katika dunia.
सहित में
Sasa anasema upepo ukapuliza, watoto ilibidi waangalie chini, maana sikupaswa kutamaniwa au kuangaliwa na mwanaume, lakini wewe ulinikodolea macho.
मेरी सभा में तुम्हारा ये,
Anasema baba akasema umekosea
तुम आज भी मानवीय सोच से
kwa kumtazama mwanamke huyo, tayari umekwisha kumtamani, kwa maana nyingine tayari umekwisha zini naye.
तो देवी हो,
Unayo mwanamke umesahau kama ni Devi,
तुम भूल कैसे गए कि
umesahau kanuni na utaratibu jinsi anavyopaswa kuwa wewe. Kwa namna hii inaonyesha ninyi hamstahili tena kuwa hapa.
एक क्षण पर्याप्त होता है, और वह क्षण जीने का अपराध करके तुम दोनों ने देवलोक में रहने का
Kwa namna hiyo basi ninyi nyote wawili nitawafukuza katika ufalme huu kwa kosa hilo.
बनकर
Nitawafukuza katika ufalme huu.
मैं शाप देता हूं गंगा,
Wewe Ganga, kuanzia sasa
तुम्हें मृत्युलोक में महा।
na mwenzako Baharut hamtoweza kuonekana hapa tena. Alikuwa anatumia jina la Baharut. Ni amri kwa akawa mfukuzwa.
आज तक हम उसी
Anasema tukawa tumetupwa kwenye hii dunia.
पर
Anasema mbona mimi sikumbuki chochote?
हमारे पुत्र भी
Anasema najua huwezi kukumbuka, lakini katika nafsi nyingine, ila mimi ninakumbuka, maana mimi ni Devi.
मैं कुछ समझा नहीं।
Sasa mimi sijaelewa.
महाराज, हमारे ये आठों पुत्र
Aka Maharaja, kwa kuwa tayari siri hii umekwisha kuijua, hatutaweza kuishi tena kama mke na mume.
देवता
Na watoto wale wote ambao nilikuwa ukiwazaa, si kwamba walikuwa wanakufa, hapana, walikuwa narudi kwao. Kwa nilikuwa nikiwapeleka kule, wako kule, wanaendeleza ufalme kule kwa baba yangu, ingawa mimi na wewe tulikwisha fukuzwa.
में वसु
Hili limekwisha tokea, hatuwezi tena kuishi pamoja, maana wewe umetambua na mimi nimetambua jema ni lipi na baya ni lipi. Kwa kuwa mimi na wewe tumetambua jema ni lipi na baya ni lipi, hatustahili kuwa pamoja tena. Endelea na maisha yako na mimi nitaendelea na maisha yangu. Tufanye kama vile hatujawahi kukutana kabisa katika maisha haya.
गाय चुराने की योजना बनाई थी।
Yale tuliyafanya yamepita. Kuanzia sasa nitaondoka na mtoto na tufanye kama vile hatujawahi kuonana. Hemu Hashimu, ni wewe utafanyaje? Na sio kwamba alikuwa anampenda mwanamke vibaya mno na ameishi naye kwa muda wote. Anampenda mno. Sasa mwanamke anasema kwa kuwa siri umekwisha jua, umetaka kujua, basi ndio hivyo. Laiti asingelimuuliza mambo yangeendelea. Sasa amemuuliza ndo kosa.
मत जाओ गंगा।
Anasema aje, tafadhali usiende. Anasema sina budi.
आपने मेरे साथ का सुख प्राप्त किया।
Tayari siri zote umekwisha kuzijua, italeta shida. We tayari ni mwanadamu, tayari una ufalme mkubwa unaokutegemea. Haitawezekana. Nipatie mtoto niondoke naye, maana huna sehemu katika mtoto huyu. Alimkabidhi.
मेरा पुत्र।
Oh jamani, mwanangu, ndo hivyo.
अपनी माँ के साथ की अधिक आवश्यकता है।
Anasema atakuwa salama zaidi mtoto, ni tofauti na watoto wengine, kwa sababu katika kiapo aliepukika, yani ni mtoto wa saba alivunja kiapo.
इसकी आवश्यकता।
Kwa hiyo huyo hataenda tena kule, yeye anajua pa kumpeleka, hata mtupa kwenye maji tena, ila ataondoka naye. Mheshimiwa Maharaja Shantanu, muujiza mkubwa uliomkuta ilikuwa ni siri yake mwenyewe, na alikuwa akimsindikiza kwa macho mwanamke Ganga. Anaondoka hivyo. Kwa sasa ana tena mke Maharaja Shantanu, atafute mwanamke mwingine sasa, wala hana mtoto. Kwa jumla reja reja, asara fulu. Bado Vivas anazidi kutoa disi safi ya kusisimua.
Maji yalikuja pale pale pale, anamezwa na bahari pup. Ganga anapotelea kwenye maji. Maharaja Shantanu anabaki mpweke, alibaki na kilio kikubwa sana tu. Do. Alibaki na kilio kikubwa sana.
का अपने आठ
Pivasi anasema alilia mno.
गई। महाराज शांतनु चुपचाप खड़े देखते रह गए
Maharaja Shantanu alikaa kimya, akamtazama mwanamke yule akiingia kwenye maji na mtoto na kupotelea.
कि प्रश्न
Hakuwa na namna yote ya kumuuliza kwa sababu hivyo ndivyo ilivyokuwa.
से मुक्त हो गए।
Hakuna aliweza kujua kwamba mwanamke yule alipoingia kwenye maji na mtoto alielekea wapi, na tayari alikwisha sema awali kwamba amefukuzwa katika ufalme wa baba yake kwa sababu tu ilitokea kutamaniwa wakati yeye ni Devi.
का इधर शांतनु
Kilio hichi kilikuwa ni kikubwa sana kwa Maharaja Shantanu.
पुत्र
Miaka yote alikaa na yule mwanamke ilikuwa ni bure.
भगवान
Lakini kumbe Ganga yule mtoto alimchukua na kumpeleka upande mwingine,
कर रहा था।
akamkabidhi kwa bwana mmoja ambaye alikuwa ni shujaa, na alianza kufundisha mtoto mapambano angali bado ni mdogo sana.
धर्म नीति
Mtoto huyu akapewa jina la Ganga, yani Gangaputra, yani mtoto wa Ganga au mtoto wa mto Gangaputra.
में जो भविष्य में नियति को चुनौती देने वाला था,
Kalikuwa ni kashujaa toka kakiwa kadogo mzee, kanapigishwa tizi.
आज वो लड़ रहा था अपनी भूख, प्यास, नींद
Alifundishwa nyakati zote, njaa, kiu, aliweza kuvumilia kiu, aliweza kuvumilia njaa, aliweza kuvumilia wanyama wakali, na aliweza pambana pia na wanyama wa kutisha.
को
Kadiri siku zilizozidi kusogea ndivyo naye yule mtoto alizidi kukua.
करना था।
Alikuwa ni mtoto wa vita. Leo sasa uso kwa uso na limnyama limoja la ajabu sana huko.
आंखें किसी वन्य जीव की नहीं थी,
Alikuwa na plan na mbinu pia za kupambana. Hakuwa tu shujaa peke yake, alikuwa pia shujaa mwenye uwezo wa kumaliza tatizo.
बचने का देवव्रत के पास कोई मार्ग नहीं था।
Miaka inazidi kusogea.
आज या तो देवव्रत को नियति की इस चुनौती को मिटा देना था या फिर स्वयं मिट जाना था।
Alikuwa na plani. Sasa tazama huyo mnyama, kamplania namna ya kumuua, maana ni mkubwa, anaweza kumzidi. Akaingia kwenye kakichaka fulani, kwenye pango. Ule mnyama anakuja sasa, bonge la mnyama anamfuata mtoto mzee, akainama tu mzee, yeah!
या तो आज एक
Piga, kamzamishia mkuki wa shingo.
युगों युगों तक कहलाना था महाबली भीष्म।
Kwa alikuwa na uwezo mkubwa sana Gangaputra.
अभी भी हताश और निराश था। सिंहासन के भविष्य का प्रश्न
Anasema siku zilisogea, miaka ikaenda sana, kapita miaka mingi, yapata miaka karibu 25.
मन में एक ही प्रश्न
Wakati wote Maharaja Shantanu aliendeleza ufalme wake kama kawaida na hakuwahi kupata mwanamke, hivyo hakutegemea kupata mtoto tena katika maisha yake, labda kama angelikuja kutokea hapo baadaye.
के बाद राज उद्धार करेगा।
Lakini tayari ana mtoto na hakutambua kwamba mtoto wake yuko wapi. Lakini kumbe mtoto alikuwa katika dunia hiyo hiyo anaishi, lakini katika sehemu nyingine, na amefundishwa ujasiri na ushujaa mkubwa chini ya usimamizi wa mtu maalum ambaye alikuwa ameandaliwa na mama yake ambaye alikuwa anaitwa Ganga.
व्यतीत हो गए।
Siku za baadaye sasa alikuja kuwa bonge la shujaa.
फिर लौटा देवव्रत
Ana uwezo mkubwa wa kutumia upanga, mtoto ni shida. E bwana, hey! Haya sasa. Namna hiyo.
अपनी जन्मभूमि हस्तिनापुर, जहां से उसका बीता हुआ
Anasema pia alikuwa akijiamini sana.
उसे अपना आने वाला कल बिताना था।
Anasema pia alikuwa akijitangaza.
जानता
Anasema wakati wote alikuwa akifanya maombi ya ushirika na watu walioko kwenye maji kule. Kwa ndugu zake kwenye maji alikuwa akiwatambua. Ni bingwa kutumia upanga pamoja na kutumia mishale. Anaweza kurusha mishale isiyopungua 2000 kwa dakika chache tu. Anasema siku moja ilifanya makusudi. Kuna mtu alikuwa ukipitisha maji kupeleka katika ufalme wa Maharaja Shantanu. Asijue kwamba Maharaja Shantanu ni baba yake wala nini, kwa sababu hajaambiwa chochote kuhusu hilo.
Leo anapiga mishale mingi kuzuia maji yasiende kule upande wa baba yake. Piga mishale ya kutosha kwenye maji, ikatengeneza ukuta wa mishale. Maji yakija yanazuilia, yanabaki pale, hayaendi upande wa pili. Kwa hiyo huku upande kwa kina Raja Shantanuni kukawa na ukame usioelezeka, watu wakakosa maji.
का भार
Huyo kijana safi anamwita Gangaputra. Halo, ni shida ipicha mzee. Hiyo hapo tunazidi kusonga mbele zaidi, na ikiwa hiyo hapo ni sehemu ya pili, tunakwenda katika sehemu ya tatu katika picha safi. Unaweza kuona kama vile fupi fupi, lakini kwa sababu ni nzuri sana. Bonge movie hapa. Haya, tunaunganisha sehemu ya tatu, twende sambamba zaidi. Maji yanazuia asiende kule kwa baba yake. Baba atachukua hatua gani? Twende sambamba.
कर्म सिखलाती हम।